Hapa hujapendezwa na blog address, hujapendezwa pia na display name, hujapendezwa na pia blog title na yani hapo mfano labda hujapendezwa na blog title ambayo ni maji, blog address na display name kwenye post. Kwa unaweza ukabadilisha kitu kimoja kulingana na wewe vile unavyotaka. Ila kumbuka blog address unapobadilisha kwa hauwezi ukairudia tena ile ile, kwa itabidi utafute blog address nyingine. Kwa ni vizuri unapobadilisha jina la blog address, huo umedhamiria kabisa kwamba hii ndio kubadilisha, kwa siwezi kurudia tena, kwa sababu hawaruhusu tena. Ukishabadilisha haruhusu tena kurudia lile lile blog, kwa sababu unaona kama vile umetumia jina la blog la mtu. Kwa unakuja kwenye setting, blog title hii hapa, unaweza ukabadilisha, labda unaweza ukabadilisha na kuweka jina ambalo unataka. Sio lazima utumie Fosfera, unaweza tumia jina lolote ambao unaona wewe linafaa. Kwa hapo tayari tushabadilisha. Unaona blog title ishabadilika. Blog address ni hapa. Kwa unaweza ukabadilisha yote unayotaka kulingana na wewe utakavyopenda. Kwa ukishamaliza kubadilisha unabonyeza save, kwa itabadilika. Kwa itakuwa tunaitwa Aftecom, itabadilika, itakuwa jina jingine. Kwa ni vizuri zaidi huo umedhamiria kutaka kubadilisha. Kwa ukishabadilisha kwenye blog address huwezi ukarudia tena hilo jina, ila hapa kwenye blog title unaweza ukarudia tena lile lile, kwa haina shida. Ishabadilika. Naona ila blog title, blog address ikibadilika huwezi ukairudia ile ile. Kwa hiyo inabidi utumie tuna blog address nyingine tofauti na hiyo. Kwenye display name unashuka chini, unashuka unakutoka hapo unakuja kwenye user profile. Na tena kwenye display name, unabadilisha sasa, unaweza yoyote. Hapa kwenye Majtech, Ukishamaliza kubadilisha kwenye display name, una save sasa, una save profile yako. Una refresh. Ukija kwenye huko kwenye display name unakuta tayari ishabadilika Majitech.